Hiki kibanda unachoona ni kibanda cha mitambo inayosaga mawe inayokisiwa kuwa na mali ya dhahabu. Haya mawe yote yanapondwa, alafu yakishapunguzwa ukubwa yanaletwa kwenye huu mtambo, ni tunauita kwa lugha yetu ya kiufundi karasha. Alafu tunawasha jenereta pale pale, kuna fenibelti inayoendesha hii karasha, linasaga mawe. Mawe yanageuka kuwa unga, unga unamwagika, tunauwekea turubai hapa chini, unga unamwagika kwenye turubai. Baadaye ule unga wanauzoa kuweka kwenye mifuko, inapelekwa kwenye mwalo pale kwenye makaro, na yenyewe tutayaona. Hilo tenki unaloona pale linakuwa na maji ya kupoza injini na kutoa hewa nzuri kwenye injini kusudi injini iendelee kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuzalisha. Tunaenda pale kwenye na hizi mbao unazoona hapa, ule ungu unaotoka pale kwenye karasha uliokwisha tayari kusagwa umegeuka unga, unapangwa hapa, halafu wanakuwa wanamwaga unga hapo, wanachota maji hapa, wanaweka pale. Hapa chini tunakuwa tumetandaza, tumetanguliza gunia na vitambaa vya kukamata dhahabu isiende kwenye karo kule, isipokuwa asilimia kubwa inaenda hapa, tunakamatisha kidogo. Hayo inayotoka hapa inaingia kwenye karo haro. Karo hilo ndio kwa baadaye likisha jaa tunaliopoa, linakuwa senga, ndio linaitwa marudio. Haya ndiyo yanakuwa na dhahabu nyingi, ndiyo baadaye linapelekwa plant. Sasa vile tunavyochukua kamata hapa na magunia na vitambaa vinaletwa kwenye, vinakuwa vimewekwa vimehifadhiwa kwenye diaba, ndio tunaweka tunaleta hapa kwenye pembulio. Ili karo ni la kupembua, kukamatisha dhahabu kutumia dawa inayoitwa mercury. Hapa ndipo tunakamatia, ndio mwisho wa kukamata dhahabu hapa. Hapa ni upepo umejaza nani matawi ya miti, lakini hapa ndipo tunakamatishia dhahabu. Tukisha kamata dhahabu inachomwa, ikisha chomwa tunapeleka sokoni. Soko kuu liko Kahama mjini, ndipo wanaipima na penyewe tunarudia kuichoma ili iwe piwa kabisa, iwe dhahabu ambayo haina uchafu wowote. Ndipo tunaingia kwenye soko sasa kuuza, wanapima kila kitu. Hiyo nyumba unayoona hapo ni nyumba ya walinzi, na hilo geti hapo ndipo mlango mkuu wa kuingilia kwenye mgodi wangu hapa. Hilo geti tuliliweka kusudi wawe wanakagua magari yanayoingia na kutoka, yale yasiweze kutorosha vitu au mzigo. Kwa hiyo mlinzi mwenye silaha atakuwa mule kwenye ako kajumba getini hapo, ndiye anasainisha wanaoingia na wanaotoka. Kwa baadaye tu Mungu akitujalia, hiyo fence yote itapigwa ukuta kusudi mtu anaingilia, lazima kuingia hapa mgodini apitie getini hapo, ndio maana yake.
Trench unayoona mwamba huko hapo karibu kama mita 2-3, tuliutegeshea kushusha hii duara kusudi tupate ule mwamba mama. Hapa tulikuwa tunaukaribia, bahati mbaya maji yamejaa. Kila tunaponyonya maji ili tuendelee kuchimba, maji yanajaa. Kwa hiyo tunasubiri maji yakauke ndipo tuendelee na uzalishaji. Ila hapa tumeshaulenga mwamba mama ule unaoonekana kwenye trench. Hapa tumeuvizia, ni lazima tutaupiga tu, tutaupata. Ndio maana ya kuweka hii duara hapa. Hii duara ina mizamo ni kwenye mita 6 tu urefu kina chake. Hapa tulikuwa tumejenga banda la kusaidia watu vijana wafanyakazi wanaochimba. Sasa upepo baada ya kusimama sababu ya mafuriko ya maji, upepo umelezua turubai limechanika, ndio maana pako hivi. Na kule hiyo nyumba unayoona ni store, imejaa mzigo hapo, imejaa mawe yaliyotoka kule. Nitawaonyesha kwenye matrenchi ya pale juu tutapaona. Na hivyo mnavyoona nje ni mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu. Kwa hiyo mle ndani pamejaa, tunaweka hapo nje. Baadaye tukipata mitambo ya kusaga na nini, tutavisomba vyote tupeleke pale kwenye kambi pale kwenye makarasha Kohoro. Kwa hiyo tunaendelea. Hii trench ni namba 5, ina mwamba mzuri, isipokuwa tatizo ni maji yanajaa. Unaona jinsi yalivyo mengi. Haya sio chemchemi, ni ya mvua zilizonyesha, yani zimejaa. Hapa nilinyonya na generator water pump, lakini maji yanazidi kuwa mengi, yanakuwa juu ya miamba, yamelala, yani ni kama yanasubiri upunguzi, kipunguza yanatiririka tena. Ndio maana tumesimama hapa, tumesitisha kazi ili kiangazi kiingie tupate pakauke. Mara ya mwisho ntanyonya, alafu ndipo kazi iendelee. Kuna mwamba unavuka mpaka Buzwage na unapitiliza mpaka Bumbiti. Hapa panasoma vizuri, pana ppm humu hamuna cha sifuri, ni ma ppm, ni pazuri. Hii trench ina miamba zaidi ya mitatu kuanzia hapa. Kama hapo mbele unapoona kuna mwamba unakatiza hivi, na ukienda mbele tena pale kwenye pale palipojaa maji kuna mwamba, na kule mwisho kabisa kuna mwamba mwingine, ila mwamba huo wa katikati unasoma kuanzia ppm 3 hapo juu kuendelea. Jinsi sasa inavyoshuka chini ndipo ppm zinaongezeka kufikia kwenye ule mwamba mama wa dhahabu. Kwa hiyo ndiyo hivyo, maji ndiyo yanatutesa, yanatuzuia kuendelea na kazi na vifaa duni. Hapa nilipachimba kutumia excavator, kukodi excavator. Kwa hiyo ni gharama kubwa kukodi excavator kwa mtu wa kawaida, ni vigumu. Sasa hapa tuliona baada ya kupata changamoto za kukodi nani excavator, kwa kweli kuwa ni gharama kubwa, tukaanzisha mfumo wa kuchimba kutumia kinachoitwa bambamu na kutumia na generator. Umeiona bambamu mwanzoni pale kwenye store, watu Kutumia hiyo bambamu wanachimba kwenda chini. Unaona hapa, hii ni rora. Hii rora sasa ndiyo inashusha watu na kupandisha mzigo ukishapatikana mchanga. Hapa hii rora tunailinganisha na winch ya kisasa. Hii ni winch ya kimaskini ya uwezo mdogo. Hapa sasa hivi wanapandisha mchanga kwa njia hii, ndipo unapata nani mali kutoka chini. Hapa tunakuwa tunafukuzia mwamba mama, mwamba ambayo na uzalishaji mkubwa. Ndio hivyo. Hapa sasa unaona nilianzisha hapa mwishoni kwa kuwa kulitokea wezi wa kuiba mchanga, kuniibia dhahabu. Unaona kwa mbali kule kama mita 300 walichimba kule, wakavizia mwamba wangu, wakaja wanauchimba, wakachimba reli kwa chini ardhini. Nitawaonyesha mlango walipotokea. Walinzi wangu wakawa wanasikia usiku wanachimba. Sasa na mimi nkaja tukaweka mtego wa kuchimba hapo watakapotokea, kulingana na mwamba unavyovuka unaingia kwenye eneo langu, mwamba wa dhahabu, yaani laini ya dhahabu ya mawe. Basi walipokuja wameendelea kuiba vile walivyozoea, wakatumbukia kwenye trenchi yangu. Kawauliza mnaenda wapi? Basi wakawa wameishia hapo. Sasa hivi nimeweka mlango, utauona wabati walikokuwa wanapitia kuja kuniibia. Kama nisingewazuia wangekuwa wameshafika katikati. Haya, twende niwaonyeshe hapo nako kwenda. Huyu kijana ndipo wezi wanaoitwa manyani waliingilia kule, wakachimba reli ya kutokea hapo, wakiwa wanavizia mwamba wenye dhahabu ambayo ulikuwa unaingia kwenye eneo la jirani huko Mbumbiti kuingia kwenye mgodi wangu. Sasa nilipopata taarifa kutoka kwa walinzi wangu, kashusha ili trench lipana ili niwapate niwabaini. Sasa bahati nzuri wakachimba kiwepo na mimi usiku, wakatumbukia hapa. Kawauliza mnafanya nini? Eti tulikuwa tunakuibia, tulizani hutajua. Nkaamua sasa nilitoa taarifa kwa viongozi, lakini nkasamehe kwa kuwa walikuwa hawajaiba sana, waliiba ya kutoka kule. Alafu nkaamua kuweka hilo geti, huo mlango wa kuwazuia, na walinzi kawaambia wakisikia mtu anagonga hapo wamkamate. Tangu hapo hawajarudia. Kwa hiyo hapa document utakazoona za dhahabu tuliyovuna hapa ndio zile. Ilikuwa ni kidogo kwa kuwa ilikuwa ni kuwaiwai kuwadhibiti wezi wanaojiita manyani. Ndio maana tulianzia hapo, usije ukajiuliza kwa nini tunatoka katikati tunaenda pembeni. Hii ilikuwa ni trench ya kudhibiti wezi manyani wasiendelee kuiba kuingia kwangu. Unaona hizo nguzo juu ndio mpaka wangu, hapa ni mpakani. Kwa hiyo ndio hivyo, mwamba unaendelea hivi kuelekea kwangu katikati. Basi kuchimba sasa, tunashuka kwa hiyo kamba na nini, vifaa duni yani. Hapa pangefaa kinachoitwa nani winch, halafu na matimba ya vyuma, sio ya mbao. Ya mbao au miti yanaoza haraka, yanachoka haraka. Kwa hiyo tukipata uwezo wa kupata matimba ya vyuma na winchi ya kuwa inashusha watu na kupandisha mchanga wenye dhahabu, itakuwa ni vizuri zaidi. Unaona hapa kuna kifusi tulichimba. Hivi vyote Inasadikiwa kuna mali humo. Sasa ni mpaka tupate mitambo inayochuja vizuri, tukamue tupate dhahabu, tutenganishe dhahabu na tope au na mchanga au na mawe mengine. Ndio hivyo. Hii jenereta na yenyewe ni mojawapo wa majenereta tunayotumia kule mgodini. Na hii gari kazi yake ni ya kufaulisha mzigo au kubeba mawe, mchanga unaotoka kwenye matrenchi kupeleka pale kambini kwenye makrasha. Jenereta na yenyewe inatumika kwa kunyonya maji kama zile zingine zimezidiwa, na hii inafanya kazi hiyo hiyo, au kutumia bambamu. Hii ni kubwa, inatosheleza kabisa, ina uwezo wa 7,500. Kwa hiyo ni kubwa sana kwa kazi zile zetu za uchimbaji. Kwa hiyo sasa hivi tumezipaki sababu ya maji, ni kama tuko likizo sababu ya maji yaliyoachwa na mvua iliyopita. Mpaka sasa hivi kwenye matrenchi au duara maji yamejaa. Kwa hiyo tunavuta subira, ndani ya wiki moja au mbili tunaendelea na kazi. Haya magari unayoona hapa ndiyo yanayotusaidia kule kwenye shughuli zetu za uchimbaji, ndiyo yanabeba mawe, mchanga na kuchota maji. Tunatumia haya, yanatusaidia, yanatupa msaada mkubwa. Sasa hivi naona tumeyapaki sababu mvua, tumesimamisha kazi, tumesitisha kidogo, lakini tunakaribia kuanza. Baada ya siku kama 10 maji yatakuwa yamekauka ardhini, tutaendelea na kazi. Hayo yote ni magari yangu ndiyo yananisaidia kishughuli kwenye kazi zangu.